Yaani yale malengo tuliyoyaweka msimu huu tumeshayakamilisha kwa 100% kwa kuingia makundi. Chochote kitakachoendelea baada ya hapa ni bonus. Yaani ni bonus. Watanzania walikuwa wanatudai makundi, tuliwaahidi na tumeingia makundi. Tumemaliza. Yaani kwenye ligi huku tunaenda tunacheza kwa ajili ya kupata tena nafasi ya kwenda kimataifa. Lakini ikitokea lolote linaweza. Kwa timu hii ndugu yangu lolote linaweza likatokea. Kwenye ligi, kwenye michuano ya FA. Jamani, msinifanye nikaongea maneno mengi, nina furaha. Lakini Flambeau du Centre wametufundisha kitu kimoja leo. Wakati tunashuka timu zinaingia hapa, walishuka na gunia la chumvi ya mawe. Hamkuliona? Hamkuliona? Gunia la chumvi ya mawe. Sasa kuna wataalamu wa chumvi ya mawe. Bwana, huyu ni mtaalamu wa miamba, anaitwa Baraka. Hem, tuambie chumvi ya mawe ina kazi gani kwenye mashindano kama haya?
Kwanza ndugu zangu waandishi habari za makundi ni usiku eh? Unajua kuna neno nilikuwa nataka kuliongea lakini ngoja lilipoze. Bwana, mpira umetufundisha vitu vingi sana kwenye upambanaji, hasa wa kuipambania timu kwenda sehemu kama hatua kama hii. Jamaa walifanya fujo, wakaja na chumvi yao ya mawe na nini, wakatufunga kipindi cha kwanza, lakini nikawa mimi ndio mtaalamu wa miamba. Nilivyorudi half time ile dakika 15 nikawa na idadisi ni nini walimwaga, ni nini waliweka. Nikagundua kumbe chumvi ya mawe tu. Chumvi ya mawe dawa yake maji. Nikaitia maji pale, imeyuka.
Basi usitoe siri, usitoe siri. Huyu kweli ni mtaalamu wa miamba.
Then tumeona.
Anasema half time dakika 15. Kwa ndugu zangu bwana, na nyinyi na waandishi wa habari mmeonyesha uzalendo leo hii. Pia niwapongeze. Kuna watu hii mechi walikuwa wanaitazamia kwenye TV. Nyinyi ambao mmefika hapa, najua mmewakilisha kundi kubwa la wanahabari, tunawashukuru. Lakini nachotaka niwapongeze ni namna ambavyo mlikuwa mnashangilia majukwaani. Siwachongei. Kwenye uzalendo, hii ni nchi yenu, si ndio? Mmeisupport timu yetu, mmeipongeza. Hamlikuwa mshangilii ila mlikuwa mnapiga makofi. Nimeona na nilikuwa naona namna ambavyo mnatamani Singida Black Stars iende makundi na imeenda makundi. Asanteni sana.